Leo tulikuwa na ziara na ziara hii ilikuwa ni mahususi kujaribu kuibua utalii wa majini na msituni kwenye eneo letu la Temeke. Tunatambua eneo la Temeke kulikija kwenye swala la utalii wa maji, misitu, watu wanaweza kujiuliza, hiyo kweli ipo, inawezekana? Sasa sisi tuko hapa kusema kwamba ipo, inawezekana. Kwa hiyo leo na sisi wenyewe kujiridhisha katika hilo, tulikuwa tuna mtaalamu wetu hapa ambaye yeye amefanya tafiti kwa takriban miaka 10 kwenye eneo hili la Dar es Salaam, lakini pia eneo la Pwani, kuweza kubaini vyanzo mbalimbali vinavyoingia kwenye bahari yetu ya Hindi. Lakini pamoja na hayo ameweza kubaini maeneo mbalimbali ambayo tunaweza tukijipanga vizuri na watu wa mipango miji, watu wadau, taasisi za serikali kama TFS, tunaweza tukaja na kitu kizuri cha kitalii na kikawa ni sehemu ya kuingizia serikali mapato makubwa sana, kwa sababu hili tumeliona kwenye nchi kama za Singapore, Istanbul kule Uturuki, ambao wameweza kutumia maji yao kama sehemu ya utalii na sehemu ya mapato ya kiserikali. Tuko Kurasini, kijiji cha wavuvi, ambao ukizungumza nao asubuhi wanapata samaki wale wa kamba, kuna wale crabs, lakini pia kuna viumbe vingine vya majini ambao wanavua asubuhi na wanaweza kuuza. Kwa hiyo tunaona kabisa, tumefika hapa tunaona kabisa uwezekano wa kuboresha hili eneo, kufanya utalii ule wa kiasilia kwa maana ya maji ambayo tayari yapo, mangroves hizi miti, misitu ipo, lakini kuna mambo mengine lazima tutengeneze. Unajua wenzetu huko nje hawana mambo mengi, lakini wanatengeneza majambo yao yanakuwa yanaenda. Kwa hiyo na sisi tunaamini, wengine tulitoka kule Kisarawe tulifanya mambo yakaonekana. Kwa hiyo kwa hali ilivyokuwa hapa Temeke, eneo hili la Kurasini, lakini mpaka kule Mtoni Kijichi, tunaweza kufanya jambo kubwa na likaleta tafsiri mpya juu ya utalii, hususan kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam na wilaya yetu ya Temeke. Kwa hiyo leo hii tumekuja kutizama hapa na huu ni mwanzo. Najua waandishi mmeuliza mpaka sasa hivi watalii wangapi wametalii kwenye hili eneo. Kiukweli imekuwa ni eneo tu la kawaida la kutembelea. Kwa hiyo ndio sasa hivi nataka kuanzisha huo utaratibu kwamba watu wakafahamu kwamba ni eneo ambalo linaweza likatumika kwenye utalii. Niseme tu hili kwamba kama kuna nchi ambazo wana maeneo kama haya wameweza kufanikiwa, nimestaja Singapore, Uturuki, ukienda Istanbul unakuta coastline nzima kuna utalii mzuri kabisa wa boti. Watu wana boti afu wanapata historia. Na sisi Dar es Salaam hapa Temeke tuna historia nzuri tu ambayo it goes back to the 70s, 80s huko, unazungumzia 17th century, sio?
Ndio.
16th, 17th century huko Waarabu walivyokuja kutua hapa, nini asili ya neno lenyewe, bandari ya Salama ambayo ikazalisha Dar es Salaam. Tuna mambo mengi mazuri ya kihistoria ambayo lazima tuyaenzi, na mimi naamini kupitia mpango huu ambao leo tumefanya kama kionjesho tu, lakini tutauboresha na tutaweza kuwasilisha vizuri kwa umma, tutaweza kufanya kitu cha kihistoria ndani ya wilaya ya Temeke, lakini pia ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, tukiunga mkono maono ya mkuu wa mkoa, lakini maono yale Mheshimiwa Rais. Nadhani wote mnafahamu Mheshimiwa Rais ameipa sekta hii ya utalii jicho la kipekee. Yeye mwenyewe alivyoingia madarakani alifanya ile Royal Tour ambayo nadhani tarehe 16 mwezi wa 4 itazinduliwa rasmi huko Marekani, afu itakuja kuzinduliwa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo ametuonesha kabisa yeye dhamira yake na moyo wake uko wapi kwenye utalii. Kwa hiyo na sisi kama viongozi, kwa nafasi zetu, kwa maeneo yetu, ni lazima tuibue vivutio mbalimbali vya kiutalii kuunga mkono zile jitihada na maono ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sisi leo tumeanza hapa na tunaona hii ni fursa ya wazi kabisa, na tunaamini tutafanya kitu kikubwa ambacho kitatengeneza historia mpya ya utalii ndani ya wilaya yetu ya Temeke.
Kwa majina ninaitwa Francis Kiondo, mimi ni mhifadhi wa wilaya ya Temeke kwa wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS. Kwa pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya tumefanya ziara hii kwa pamoja, lakini hasa tukizingatia maeneo haya ni yenye hifadhi za mikoko ambazo hasa wasimamizi na waangalizi ni wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS. Kwa hiyo fursa zilizopo hapa kwa pamoja tumeshirikiana, tumejaribu kuibua, lakini hii ikiwa ni pamoja na kufuatilia au kutekeleza maazimio ambayo yalikuwa ni Waziri Mkuu juu ya kuangalia maeneo mbalimbali ya vivutio katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ili kuyaingiza kwenye mpango na yakaweza kutusaidia kupata hata ushuru wa serikali au kodi za serikali kwa ajili ya kuendesha serikali yetu.